Endapo utafanikiwa vizuri. Fedha hizi zote zitakuwa zikiongezeka kila msimu, na ndio maana msimu wa 2028 29 mpaka 2030 31 bingwa atakuwa akipata shilingi milioni 700 kwa msimu. Mshindi wa pili shilingi milioni 325 na mshindi wa tatu milioni 275 na mshindi wa nne shilingi milioni 250. Tunaamini kuwa vilabu hivi vinne ndizo zitakuwa zinashiriki katika michuano ya kimataifa kutokana na nafasi zitakazotolewa na CAF. Kwa hiyo zinahitaji maandalizi mazuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, kuweka kambi nzuri, kusafiri na mambo mengine yatakayoruhusu maandalizi ya soka nchini. Kama tulivyosema, sasa mategemeo yetu ni kwamba baada ya kuanzia msimu mwaka huu tutakuwa tuna timu nne zinashiriki katika ligi ya Afrika. Hivyo ndio matarajio yetu, na ndio maana unaona kwamba hata katika mgao wetu wa zawadi hizi za fedha ambazo tulikuwa tunatoa kwa sababu umeshinda, utakuwa unapata ili kuweza kuimarisha na kuweza kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Continental Football. Bonus hiyo haitaishia tu kwa timu hizo nne. Anyway, kila nafasi kutakuwa na bonus yake kuanzia msimu wa mwaka 2021 22 mpaka mwaka huo wa mwisho miaka 2023 24 na hadi mwisho katika kipindi chote cha miaka hii 10. Maana yetu hapa ni kwamba katika timu zote hizi za ligi tutahakikisha kwamba angalau kila timu inapomalizika msimu anapata chochote kulingana na nafasi ambayo atakuwa anapata. Kwa mfano, nafasi ya sita katika msimu hii ya mwanzo ataweza kupata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita. Mshindi wa tano, mshindi wa tano, mshindi wa tano. Mshindi wa sita anapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atanyakulia shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata milioni 50. Mshindi wa tisa anapata milioni 55. Mshindi wa tisa anapata milioni 45. Mshindi wa 10 shilingi milioni 40. Anayeshika nafasi ya 11 milioni 35. Nafasi ya 12 milioni 30. Nafasi ya 13 milioni 25. Halafu kuna yule ambaye anacheza playoff katika ile hali ya kutaka kwamba ndio hivyo anapigana, ama atabaki au atadondoka, na yeye pia ataweza kupata bonus ya shilingi milioni 20. Pia bonasi hizi zitaongezeka kila msimu katika kipindi chote cha hii miaka 10. Lengo la Azam Media Limited kutoa bonasi hizi ni kuhakikisha kwamba vilabu zina uwezo wa kusafiri vizuri, kuwalipa wachezaji wake mishahara na kuweka kambi katika maeneo yenye hadhi kama nilivyozungumza, na ndivyo hivyo Rais ameelezea hapa. Na ndio maana kumewekwa utaratibu wa jinsi gani hii hela itakuwa inatolewa kwa vilabu na wote wahusika. Itakuwa tu si kupeana kiholela, kulikuwa na utaratibu ambao kwa kweli tuna uhakika kwamba huu ukizingatiwa, na maneno ameyazungumza vizuri Rais kwamba hawatakuwa na mchezo, hawatatia utani, haitakuwa masahara, itakuwa ni shughuli ambayo imepangika kwa sababu kuna dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba hatimaye soka letu nchini Tanzania linaimarika. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa TFF na viongozi wa soka, eneo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia ni ushirikiano wa wadau wote wa soka nchini. Azam Media Limited tunaamini kuwa shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na wadau wengine kama vile bodi ya ligi na serikali watatupa ushirikiano wa kutosha ili kukamilisha nia yetu hii nzuri ya kuendeleza mpira wa miguu nchini Tanzania. Haya yatawezekana ikiwa tu mambo kadhaa yataweza kutimilizika na yataweza kuzingatiwa katika kipindi hiki cha miaka 10. Kwanza ni kuzingatia kanuni za ligi kuu ambazo ameelezea vizuri kabisa Rais. Swala la kuzingatia kanuni ni jambo muhimu. Zimeandikwa, zipo, zitekelezwe. Mimi nisingependa kuongeza, ninachozungumza ni kwamba zikitekelezeka, zikitekelezwa kwa wajibu zinavyostahili, mambo yatakwenda vizuri Kutakuwa hakuna anayelalamika, kutakuwa hakuna kuchezeana, kutakuwa hakuna utani, itakuwa ni kazi inaendelea. Kuwepo kwa ushirikiano kutoka serikalini pamoja na vyombo vya habari vya ndani. Sisi tunadhani kwamba ushirikiano wenzetu wa vyombo vya habari ni mkubwa na tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kwa kweli tuna ushirikiano mzuri sana, na ndio maana hata leo hapa halaiki imekuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunataka ushirikiano huu uendelee, na vile vile mshikamano wetu na taasisi nyingine na hasa za serikali uwe katika kiwango cha juu. Kwa kufanya hivyo, udhamini huu ambao tumeuweka utakuwa na maana kubwa sana.